Jambo popote pale mlipo, natumai mko wazima na mko tayari kwenye shughuli za leo za Kiswahili. Kumbuka shughuli hizi ni za elimu ya watu wazima. Basi kwenye elimu ya watu wazima leo hii nimeweza kuandalia somo la aina ya vyakula. Kwani ni vyema tuweze kujua aina ya vyakula wakati ambapo tunaandaa vyakula, wakati ambapo tunanunua na wakati ambapo tunawaalika wenzetu kwenye kuja gharama ya kukula chakula. Ni vyema tuweze kuelewa ni chakula kipi ambacho kinastahili, chakula kipi ndio bora zaidi, vyakula vipi ambavyo vitaweza kujenga mwili, vyakula vipi ambavyo vitaweza kuzuia maradhi na kadhalika. Basi siku ya leo natumai utaweza kufaidika kutokana na somo hili letu la leo. Kumbuka kuna aina nyingi ya vyakula, basi leo tutaweza kuzungumzia baadhi ya vyakula hivi, ambayo ya kwanza ningependa tuweze kuzungumzia vyakula vya protini. Kumbuka tuna vyakula vya protini. Vyakula vya protini kwenye lugha ya Kimombo tunasema proteins. Kwa hivyo leo tutaweza kujifunza vyakula hivi ni vipi na tunavipata wapi na vile vile vina kazi gani katika mwili ya binadamu. Kwa hivyo tutaweza kueleza kwamba vyakula vya protini ni vyakula vya kujenga mwili. Ni vyakula vya kujenga mwili. Kumbuka protini tunapata katika aina mbili. Kuna protini ambayo hupatikana kwenye wanyama, kwa hivyo nafasi tutatumia kupatikana kwa wanyama. Kisha upande huu kuna vyakula vya protini ambavyo tunavipata kutokana kwa mimea. Na ningependa tuweze kutizama picha ya baadhi ya vyakula ambavyo ni vya protini ambavyo vinatokana na nyama. Pale tuna chakula kama vile samaki. Kwa hivyo samaki ni chakula cha protini. Kumbuka samaki ni mnyama ambaye anatoka pale kwenye maji. Vile vile tuna mayai au yai. Yai ni chakula cha protini ambacho tunakipata kwa mnyama ambaye ni kuku. Vile vile tuna maziwa. Maziwa ni chakula cha protini ambacho tunapata kutokana na wanyama kama vile ng'ombe ama mbuzi ama vile ngamia. Chakula kingine tuna nyama ambayo ni nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi au kondoo au nyama ya ngamia, ile pia inatupa protini. Na vile vile tuna nyama ya kuku ambayo pia tunapata kama chakula cha protini. Tukiangalia upande wa mimea tutaweza kupata vyakula kama vile maharagwe. Kumbuka maharagwe ni chakula ambacho kinatumika sana, kinapendeza sana. Kwa hivyo maharagwe ukila maharagwe utakuwa umekula protini. Vile vile tuna kunde. Kunde vile vile hutokana kwenye mimea ambayo inatupa protini. Na pia tuna chakula kama vile ndengu. Ndengu ama kwa lugha nyingine watu wanapenda kusema pojo. Kwa hivyo pojo ni chakula ambacho kinatokana kwenye mimea na chakula hiki ni cha protini. Basi natumai kutumia picha hizi utaweza kuelewa chakula ama vyakula vya protini ni vyakula vipi. Hebu tuweze kupata majina yake pale. Tuanze na wanyama. Kumbuka tulisema kwamba tuna samaki. Kisha samaki ama dagaa. Vile vile dagaa inajulikana kwa lugha ya kawaida kama vile omena. Kwa hivyo tunasema ni dagaa. Vile vile tuna mayai. Mayai. Pale tuna maziwa. Maziwa na tuna nyama. Nyama kumbuka nimeweza kueleza kutokana na ng'ombe, kuku, mbuzi, ngamia na kadhalika. Vile vile tuna vyakula ambavyo ni vya mimea, niliweza kutaja maharagwe. Tuna maharagwe, tuna kunde, tuna pojo au ndengu na kadhalika. Kwa hiyo vyakula hivi tutaviita vyakula vya protini. Wakati ambapo umekula chakula, baadhi ya hii utakuwa umeweza kula protini na itapea mwili ama itaweza kupa mwili wako au kujenga mwili. Na baada ya hapa ningependa tuweze kupata kazi za protini. Mbona tunahifadhi kula Protini. Mbona tunastahili kula chakula cha protini ama kula chakula ambacho angalau kina protini ndani yake? Basi tutaweza kupata manufaa ama kazi ya vyakula vya protini. Kwa hivyo tutaweza kuangalia manufaa ya vyakula ambavyo vina protini. Kwanza tutaweza kuelewa kwamba chakula cha protini hujenga mwili. Kwa hivyo tutasema kazi ya kwanza ni kujenga mwili. Kwa hivyo ni vyema upate lishe hii ili uweze kujenga mwili wako. Pili, kupona kwa vidonda na majeraha. Kupona kwa vidonda na majeraha. Tatu, kuna kutengeneza kinga za mwili. Kutengeneza kinga za mwili. Kwa hivyo ukitaka kutengeneza kinga za mwili itakulazimu ule vyakula ambavyo vina protini. Kisha nne, tuna kutengeneza tishu. Kumbuka tishu ni nyama za misuli ndani ya mwili. Tengeneza tishu. Hivyo tunasema tishu ni nyama za misuli. Nyama za misuli ndani ya mwili. Kwa hivyo protini hutengeneza tishu ndani ya mwili. Kisha tuna nyingine ambayo ni ya tano, hutengeneza nywele, kope, kucha na nyusi. Tengeneza nywele. Kisha tuna kope, vile vile tuna nyusi na kucha katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ningependa tuweze kurejelea kusoma manufaa ama kazi za protini. Ya kwanza tu ya kwamba hujenga mwili. Pili, unasaidia kupona kwa vidonda na majeraha. Wakati ambapo unapata kidonda ama jeraha lolote kwenye mwili, basi wakati ambapo unapata jeraha lile limeweza kupona kwa haraka ni kwa sababu wewe umeweza kuvipata vyakula vya protini. Kisha tatu, tumeeleza kwamba kusaidia kutengeneza kinga za mwili. Kumbuka mwili unastahili kupata kinga ili usiwe unapata maradhi kila wakati. Kisha tunautengeneza tishu. Unaweza kueleza kwamba tishu ni zile nyama za misuli. Kwa hivyo hutengeneza nyama za misuli ndani ya mwili. Kisha tano, tumeeleza kwamba hutengeneza nywele, kope, nyusi na kucha ambazo zinapatikana katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ningeweza kuwahimiza kwamba ni vyema tuweze kupata vyakula vya protini, maanake vyakula hivi vina manufaa katika mwili wetu. Na vile vile ningependa kueleza kwamba sio vyema ule vyakula vya protini pekee, maanake ni vyema uweze kuchanganya na vyakula vingine ambavyo tutaweza kuviangalia vile vile kwenye somo letu hapo lingine. Kwa hivyo wakati ambapo unapata vyakula hivi tofauti, kumbuka kuna vyakula vya protini, vyakula ambavyo tunaweza kuangalia kwenye somo letu lingine, vyakula vya wanga, uweze kuvichanganya vyakula vya vitamini, basi pale utakuwa umeweza kula lishe bora. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuchanganya vyakula hivi, ule protini, ule vitamini na vile vile ule vyakula vya wanga wakati ambapo unaandaa chakula chako ili uweze kupata manufaa tofauti tofauti kwenye mwili wako. Basi baada hapa ningependa tupate zoezi la leo, kisha tutaweza kuangalia somo letu lingine ambalo tutaweza kuangalia vyakula vingine ambavyo ni wanga na vitamini. Kwa hivyo utataja vyakula vya protini ambavyo unavipenda. Utataja vyakula hivyo, iweza kuwa tano au zaidi ya vyakula hivyo ambavyo ni vya protini ambavyo wewe unapenda. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambao tumejifunza aina ya vyakula na tumeweza kuangalia vyakula vya protini. Ningependa uweze kuungana nami kwenye somo letu lingine ambalo tutaweza kuangalia vyakula vya wanga na vile vile vyakula vya vitamini.